Katika maisha yako una uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ambaye anaujua mwanzo wako mpaka mwisho wako. Anajua kila changamoto ambayo unaipitia wewe. Kwa hiyo kama unapitia kwenye shida, Mungu anajua. Kama unahitaji jambo fulani, Mungu anajua. Kama unahitaji kazi, Mungu anajua. Kama unahitaji biashara yako iongezeke, Mungu anajua. Na jambo ambalo Mungu analitaka ama jambo ambalo Mungu analihitaji kutoka kwako, anataka wewe ndiyo mfuate yeye. Yaani moja ya tabia ama moja ya sifa ya Mungu, Mungu huwa hapendi kulazimisha watu, kuwaforce watu waende kwake. Lakini kitu ambacho yeye anakipenda, anapenda mtu ahiari yeye mwenyewe kumfuata. Sasa unapokuwepo kwa Mungu ama unapokuwa unawasiliana na Mungu moja kwa moja, Mungu anaanza kukutengeneza fikra zako na fahamu zako. Kwa hiyo kama utakuwa na tabia ya kumuomba Mungu mara kwa mara, basi utajua siri nyingi. Sikiliza. Kiswahili chetu hichi kina maneno machache sana. Ndiyo maana imeleta lugha ya maombi. Ndiyo maana watu wanaposikia twende tukaombe, anajua ni kutamkaga mahitaji yake, ni kuombaga mahitaji yake. Kumbe maombi yana maana pana sana. Moja jambo ambalo Mungu analipenda, kumbuka kuwa maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Kwa hiyo Mungu anachopenda, anapenda wewe uwe unamfuata mara kwa mara, unaingia kuomba. Ndio maana kama wewe ni mwimbaji, ni lazima uwe muombaji. Kama wewe ni mhubiri, ni lazima uwe muombaji. Unapokuwa unaomba, unasababisha kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Na Mungu atakujulisha mambo mengi na atakujulisha vitu vingi. Sikiliza, Mungu ndiye anayejua hii dunia. Hii dunia Mungu ndiye anayejua, anajua kila kitu na kila jambo liko wapi na sehemu gani. Na anajua kwamba ukifanya 1, 2, 3 wewe unafanikiwa kwenye lile jambo ambalo unalifanya. Ishu anataka wewe sasa ulizie na uamue kumfuata yeye.